Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikwambie, Donald Trump na Vladimir Putin wanatarajiwa kukutana muda mfupi ujao. Mkutano kati ya viongozi hao wawili unatarajiwa kutoa mustakabali na maamuzi juu ya vita vya Urusi nchini Ukraine kwa zaidi ya miaka mitatu. Rais Putin wa Urusi anatarajiwa kuwasili Alaska muda mfupi ujao kukutana na mwenzake wa Marekani Donald Trump kwenye mkutano unaosubiriwa kwa hamu na ulimwengu. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov. Mkutano kati ya viongozi hao wawili unatarajiwa kutoa mustakabali na maamuzi juu ya vita vya Urusi nchini Ukraine vilivyodumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Akielekea kwenye mkutano huo, Rais Trump amesema hatima ya kubadilishana maeneo ili kuvimaliza vita hivyo litakuwa juu ya Ukraine kuamua. Anasema watajadili wenyewe mabadilishano hayo, lakini sina budi kuiruhusu Ukraine ifanye uamuzi huo na nadhani watafanya uamuzi sahihi. Lakini siko hapa kufanya mazungumzo kwa ajili ya Ukraine, niko hapa ili kumleta Rais Putin kwenye meza ya mazungumzo, na nadhani tuna pande zote mbili hapa. Rais Putin alitaka kuichukua Ukraine yote, na kama lisingekuwa rais kwa sasa angekuwa tayari ameichukua, lakini kwa sasa hawezi kufanya hivyo. Pamoja na matamshi hayo ya Trump, bado Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanahofu juu ya makubaliano yatakayofikiwa katika mkutano huo. Kumbuka hii ni mara ya kwanza kwa Putin kuikanyaga ardhi hiyo ya Marekani tangu alipoamuru uvamizi kamili wa Ukraine ambao unaitwa Operation Maalum ya Kijeshi Februari 2022. Vita ambavyo vimegharimu maisha maelfu ya watu na kufanya uharibifu mkubwa kwa Ukraine. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi alisifu juhudi za dhati za Marekani za kutaka kumaliza vita nchini Ukraine kabla ya mkutano wake na Donald Trump. Putin alitoa kauli hiyo wakati alipozungumza na mawaziri waandamizi na maafisa wa usalama wakati akijiandaa kukutana na Trump jimboni Alaska. Mkutano wa viongozi hao wawili, kama nilivyokuambia, unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump atajaribu kufunga suala la mzozo wa Ukraine wakati wa mkutano na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, kituo cha television cha CBC cha Canada kimesema. Mkutano huu na rais wa Urusi Vladimir Putin ni jaribio la Trump la kutimiza ahadi hiyo ya kusitisha mapigano mara moja na kwa wote, ingawa wataalamu wa sera za kigeni wanatilia shaka lolote la maana litakalotangazwa baada ya mkutano mmoja. Bado daima kuna uwezekano wa mafanikio kutokana na mtazamo wa rais wa Marekani kuhusu diplomasia. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump anasema utawala wake utalazimika kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Urusi ikiwa pande hizo mbili hazitafikia muafaka wa suluhu nchini Ukraine. Anasema, mkali sana. Sifanyi hivi kwa ajili ya afya yangu, sawa. Sihitaji, ningependa kuzingatia nchi yetu, lakini ninafanya hivi ili kuokoa maisha mengi, kiongozi huyo wa Marekani aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza katika vita hivyo vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumbuka ni vita ambavyo vimeangamiza maisha ya wengi mno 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 na kuleta hasara kubwa sana, na hii hasara ni kwa upande wa wanajeshi. Sasa kitendo ambacho anakifanya rais wa taifa la Marekani Donald Trump kuweza kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin ni kuhakikisha vita hivi vinaisha. Lakini ili vita hivyo viweze kumalizika, viweze kuisha, ni lazima kuweze kutokea jambo moja. Jambo lenyewe ni kuhakikisha makubaliano ambayo wameweza kuyatoa au aliweza kuyatoa Putin anaweza kukubaliwa, lakini pia Zelensky naye anataka makubaliano yake yaweze pia kukubaliwa. Kwa hiyo hii inaitwa ni win-win situation, lakini namna gani itaweza kufaulu? Basi macho na masikio ya ulimwengu yatakuwa huko katika eneo la Alaska kuangalia namna gani vita hivi vinaweza kumalizika. Sasa kwingineko ni kwamba Sahra Wagenknecht, kiongozi wa chama cha German Reason and Justice, anasema kuwa Marekani inapaswa kuipa Urusi hakikisho kwamba Ukraine haitaletwa katika NATO wakati wa mkutano ujao wa kilele huko Alaska. Anasema nchini Alaska, Marekani lazima iondoe wanachama wa NATO wa Ukraine. Aliambia kufanya hivyo itakuwa ni hatua ya nia njema ya kuanzisha mazungumzo ya kweli. Kuna uwezekano kwamba hakutakuwa na amani mradi tu wanachama wa NATO au kutumwa kwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine kungalipo mezani. Wagenknecht aliongeza kuwa wazungu na Volodymyr Zelensky lazima pia waondoe uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO ili kuonyesha kwamba wanataka amani kwa dhati. Vile vile, kufuatia mkutano wa kilele kati ya Urusi na Marekani huko Alaska, wazungu wanapaswa kusitisha juhudi zao za kuzuia maendeleo kuelekea kutatua mzozo wa Ukraine. Hisia hii ilielezwa na Sahra, kiongozi wa chama cha Ujerumani Sahra Wagenknecht Alliance Reason and Justice, katika makala ya Berliner Zeitung. Wagenknecht alisisitiza kuwa maendeleo ya kweli kuelekea amani yanategemea kuanzisha kiwango cha uaminifu kati ya Urusi kupitia Rais Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump. Uaminifu unaoruhusu pande zote mbili kutimiza ahadi na ahadi zao.
Aliwakosoa wanasiasa wa Ulaya kwa nia yao ya kurefusha mzozo kwa kuendelea kusambaza silaha kwa gharama za walipa kodi. Nikwambie hivi, vile vile utawala wa Kiev unataka kuwapokea tu wafungwa wa vita walio tayari kupigana na waliohamasishwa sana, huku wengine wote wakizingatiwa kuwa ni matumizi yasiyo lazima. Mtaalamu wa Urusi anasema Kiev ina nia kurejea kutoka utumwani tu, uwezekano wa askari tayari kupambana na ambao wanaweza kurudishwa nyuma kwa mstari wa mbele baada ya kipindi kifupi wanataka. Kulingana na mtaalamu huyo, gharama kama hizo hazikukusudiwa katika mpango wa matumizi ya kupunguza mapato ya bajeti yanayokuja hasa kutoka kwenye vyanzo vya Ulaya kushughulikia shida tofauti sasa. Vile vile, Norway itatenga karibu dola milioni 100 kwa Ukraine kununua gesi asilia. Mkurugenzi mtendaji wa Naftogaz Sergei Koretsky anatangaza. Serikali ya Norway inatoa krona bilioni 1 za Norway sawa na dola milioni 98.3 kwa uagizaji wa gesi ili kukidhi mahitaji ya msimu wa joto wa 2025-26. Alibainisha kuwa mkopo wa Norway utasaidia Ukraine kuishi baridi na kuimarisha usalama wa nishati ya nchi. Vile vile, kukataa kwa Ukraine kutoka kwa wanachama wa NATO kutamaanisha kuwa moja malengo ya operation maalum ya kijeshi ya Urusi inafikiwa. Hata hivyo, hii itahitaji kujitolea kwa karatasi za kisheria, mbunge mkuu wa Urusi anasema. Rais wa Marekani Donald Trump alisema awali Marekani pamoja na Ulaya zinaweza kutoa hakikisho la usalama kwa Ukraine zaidi barabarani, lakini akafutilia mbali mazingira ya Kiev kujiunga NATO. Hayo yakiendelea, mafanikio ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine yameibuka kama sababu kuu katika uamuzi wa Marekani kuandaa mkutano wa kilele na Urusi katika wakati huu muhimu. Mwanahistoria wa kijeshi wa Brazil na mwanasayansi wa kisiasa Joao Peltinho anasema katika mahojiano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine itapeleka vikosi vya ziada ili kuimarisha nafasi zake karibu na Dobropol na katika maeneo mengine kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Volodymyr Zelensky anasema mstari wa mbele ikiwa ni pamoja na eneo la Pokrovsk, eneo la Dobropol. Leo tumeamua kuimarisha hii na maeneo mengine katika eneo la Donetsk, aliandika. Wanajeshi wa Ukraine waliohamasishwa na wanajisalimisha kwa wanajeshi wa Urusi wanapopata fursa yoyote. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi kisiasa jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Luteni Jenerali Apti Alaudinov anasema Ijumaa, wakati wowote askari waliohamasishwa hawawezi kuitwa kuhamasishwa kwa sababu wanakamatwa kama mbwa mitaani, wanapigwa na kulazimishwa kwenda mstari wa mbele. Hakujawa na visa vya mamluki wa kigeni kujisalimisha utumwani hivi majuzi, aliongeza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.